Ya mabingwa wa kihistoria klabu ya Young Sports Club Jumapili hii hapa ataingia dimbani katika dimba la kwa Mkapa ambapo atakuwa anakabiliana na Rivers United ambayo inatoka huko Nigeria na ishawasili kuelekea katika mchezo huo wa hatua ya awali katika ligi ya klabu bingwa barani Afrika. Na mchezo huo hapo ambao utachezwa bila mashabiki kutokana na sheria ambayo ya CAF katika michezo hii ya awali, na Young Sports Club washatoa taarifa hiyo na wameshajiandaa wachezaji kuweza kufanya vizuri katika mchezo huo ambao atacheza bila mashabiki ambao ni mchezaji huyu wa 12. Lakini katika kuelekea mchezo huu klabu ya Young Sports Club, hichi ndio kikosi ambacho huenda kitapangwa licha ya kuweza kuwakosa nyota wao muhimu kabisa ambao wameweza kusajiliwa katika dirisha kubwa la usajili, lakini kocha Didier Gomes da Rosa ashajiandaa na ashajiweka tayari kuweza kufanya vizuri na washafanya mazoezi yao ya mwisho kuelekea katika mchezo huu wa mwisho, na wachezaji wote wako fiti licha ya kuweza kuwakosa wachezaji hao, lakini wachezaji wanaonyesha nia sahihi ya kutaka ushindi kuelekea katika mchezo huo ambao timu zote ni bora, lakini Young Sports Club wanachokitaka wao ni kuweza kushinda mchezo huu ili kuweza kufuzu na kuweza kuvuka katika hatua nyingine. Katika upande wa golikipa Diarra ambaye amekuwa amesajiliwa na klabu ya Yanga katika dirisha kubwa la usajili na ni golikipa bora kiasi cha kuaminiwa na timu yake ya taifa. Lakini katika upande wa beki kuna Adayun ambaye atatulia beki wa kushoto, Bakari Nondo Mwamnyeto, Bangara Jobu pamoja na Kibwana. Hii safu ya ulinzi ya klabu ya Yanga unaona jinsi ambavyo inavotisha na imekamilika, na wameweza kutoa ahadi ya watu weza kuruhusu goli lolote lile kutokana na utimamu waliokuwa nao na uzoefu mkubwa wa mabeki hawa ambao ni safu bora kabisa ulinzi ya klabu ya Young Sports Club. Lakini katika upande wa kiungo kuna Faisal Salum na Mukoko. Wanayanga wanatambua sana licha ya kumkosa kiungo wao Khalid Aucho ambaye amekuwa na kiwango bora kiasi cha kuaminiwa na timu yake ya taifa, lakini kocha ameweza kuweka watu sahihi kabisa ambao wana uzoefu na wameweza kucheza pamoja katika msimu ambao umepita, Faisal Salum na Mukoko Tonombe Ticha. Lakini katika upande wa washambuliaji Yakubu Heritier Makambo pamoja na Moroka ambaye ameweza kushika nafasi ya Tuisila Kisinda. Lakini Makambo ni mchezaji ambaye kwa sasa hivi kama ameweza kurudisha faraja kwa klabu ya Young Sports Club, na kwa kikosi hichi hapa klabu ya Young Sports Club wataweza kupata ushindi mnono kabisa kutokana na wachezaji kuwa tayari na mchezo huo. Bwana, usisahau kusubscribe.